Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo Mungu katupa kibali na tumeamka na anazidi kututia nguvu sana. Cha kwanza nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wote ambao wameweza kupiga kelele pamoja nasi, wamejitoa. Sogeni hivi. Sogeni hivi. Watu wamejitoa kwa namna mbalimbali na vile ambavyo wameweza kuchangia michango yao. Kuna watu wamejitoa kwa moyo wa dhati kabisa. Unajua mtu hata akitoa 200 ila akitoa kwa moyo wa dhati anakuwa ametoa fedha kubwa sana kuliko yule atakayetoa fedha kubwa iliyo na masimango ndani. Kwa hiyo mimi niwashukuru watu wote ambao mmelia pamoja nasi, mmepiga kelele pamoja nasi, na bado michango yenu imefanya kazi kubwa sana. Tunashukuru Mungu kwa kuwa rufaa tayari imeshakatwa, na tunashukuru Mungu kwa hatua hii. Si jambo jepesi, ila ni maombi yenu na mioyo yenu ama dua zenu ambazo mmezidi tu kutuombea kama watu wa Mungu tunaotamani kuiwakilisha ama kuitoa picha ya Kristo duniani kupitia maisha yetu, kwa sababu hakuna kitu ambacho tunapambania sisi cha kwetu hivi tulivyo. Kila mtu angeweza kupambania maisha yake, angekuwa yuko nyumbani na anaendelea bize na familia yake. Lakini kwa nini watu hujitokeza katika tabu nzito kama hii, lakini bado watu hawa wanajitokeza kuja mahakamani? Kila mtu anatamani ashiriki taabu, kama Paulo alivyozungumza kwamba natamani kushiriki taabu, na mimi Paulo nimeshiriki taabu, munifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Unakuta Paulo yeye anataka yeye awe mfano. Sio jamani, nisikilizeni ninayoongea, lakini ninayotenda muyaache. Mtu kama huyo sio wa kumfuata hata kidogo. Mtu ama kiongozi ni vema zaidi ikiwa atasema mimi nimekuwa sadaka, niangalieni mimi kupitia kioo cha jamii, yeah.
Kwa maana kioo cha jamii.
Niangalieni mimi, mimi ndo picha ya Kristo, nitaitafsiri Biblia kama ilivyo kupitia mwili wangu, maneno yangu. Na ndio maana huwezi amini kwamba wote hawa watumishi wa Mungu hawa, mimi nakaa kanisani, lakini hakuna atakaye kuambia hapa, sio atakuwa naogopa. Hakuna atakaye sema hapa kwamba mama alitoka akaanza kutununia, yani kama amenuna vibaya sana leo, yani sijui ilikuwaje.
Wapi?
Kwa hiyo nao wanatamani siku ije itokee. Nimekaa miaka mingi sana naishi nyumbani pale pale, lakini unakuta kabisa nao wanakuja kunitembelea kama hekalu la Mungu, kwa sababu haya yote ni mahekalu ya Mungu, kama Biblia inavyosema, ninyi ni hekalu takatifu la Mungu. Kwa hiyo mahekalu yanakuja kumtembelea hekalu mwenzake. Kwa hiyo basi unakuta ananisalimia, hawalikuta hekalu limenuna hilo, liko bize,
Kwa kweli.
Alitoa ushirikiano.
wanalikuta hekalu liko. Watumishi nimeishi nao ndani nyumbani kwangu mpaka naolewa. Huyu Aneti, huyu Sifa, Betha,
Gulo huyo huko mgongoni kwako.
Betha huyu hapo, Gulo, Bula huyu hapa, Betha huyu hapa.
Ah, besa ndo wewe. Kumbe ndo huyo hapa.
Sasa ukiona watu kama hawa sio ndugu na tulikuwa hatufahamiani, lakini wote hawa tukaishi nao mpaka waende waendako walikoolewa, lakini bado watakumbuka nyumbani ni nyumbani tu, sio nyumbani kwa wazazi wao, nyumbani kwa mtu wa Mungu.
Hata kidogo.
Naam.
Kwa hiyo mimi niwaambieni watu wa Mungu, tuko duniani kwa ajili ya kutafsiri picha ya Kristo. Hatuna faida yetu binafsi, bali tunatamani Mungu ndiye apate faida. Siku zetu za maisha yetu, haijalishi utakuwa sijui wapi polini, sijui unaenda wapi, ila kikubwa tu tabia za uovu ziwe chini sana, ila mizani ya Mungu iwe juu. Kulingana na ulimwengu unavyokwenda hapa, nilizungumza hata juzi nikasema, jamani, kama watu wa Mungu ama watu waliojitolea kusema kweli watadidimizwa, watakalishwa ndani. Kwa mfano kama kina Mbarikiwa, kilichomgharimu ni kuongea ukweli. Lakini unakuta kama watakalishwa ndani ama wasiwepo kabisa kwenye maisha haya, uovu ikiwa utatawala utaongezeka na unaongezeka na utaongezeka. Kila nyumba ya mtu humo ndani mtu atashinda na bastola, mwingine na mapanga, mwingine sijui na mundu, mwingine hata Yaani na mawe na machuma, kwa sababu itafika wakati kila itafika mahali kila mtu atakaa ataanza kumwazia mwingine baya, kwa sababu wewe utakayewaza kumdharau mtu mwingine ama kumtawala mtu mwingine, naye atajihami kwa vitu alivyo navyo.
Kweli.
Hapo ndipo tutakaposhuhudia vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini watu asilimia kubwa walokole wa Mungu wanasema mwachie, mwachie Mungu, nyie msiongee, msipigane wenyewe, mwachieni Mungu.
Sasa no comment.
Sasa kadi unavyosema mwachie Mungu, Mungu yeye amekuamini, anakutuma wewe ubalozi wake, alafu na wewe unasema mwachie Mungu.
No comment, nenda kamuombe.
Jamani, tutafsiri, tunaposema Mungu ni tabia njema, tunaposema Yesu ni tabia njema, tunaposema shetani ni tabia mbaya. Kwa hiyo mbaya mbaya, chafu chafu. Kwa hiyo ukiwa unafanya tabia chafu chafu, si ajabu tukakuita shetani, na usikuazike tukikuita shetani, kwa
Ah, kweli kabisa.
Kubali tu, kubali tu kwa sababu
sababu ni sifa ya shetani, na sifa ya Mungu ni ile ya kutenda mema. Ukiona mpende jirani yako kama nafsi yako, basi unakuta mimi hawa watumishi wa Mungu hawa, yani asilimia kubwa sipendagi mtu ahuzunike. Nikisema hivi kuna watu watasema mbona unajisifia sana?
Sasa si ndivyo ulivyo, si ndivyo ulivyo
Sitaki
Ajisifue na ajisifu kwa sababu anaye Bwana.
au walitaka tuseme sisi
Biblia inasema kwamba jitahidini kujionyesha kuwa mmekubalika.
kwamba mmekubalika na
Unaposema jitahidini kujionyesha kuwa mmekubalika, ina maana onyesha sifa njema ama kazi njema.
kazi na
Sio kusema mimi nakubalika.
Ehe, sio kusema mimi na watu wengi bwana wako hivi. Hao watu wengi umewasaidia nini?
Ndio.
Unakuta hawa watu wanaenda wanampenda babao katika taabu, wanampenda Mbarikiwa katika shida. Ni kwa sababu amegharimika maisha yake, kagharimika fedha zake, mali zake, kila kitu alicho nacho, mpaka chakula, yani kila kitu kagharamika.
Sana sana
Sasa hawa watu wanasema hivi unamwachaje mzee kama huyu kwenye hali ngumu kama hii? Hivyo tunashukuru Mungu sana. Nilikuwa nashuhudia hata jana mtumishi wa Mungu huyu, unaliona hili kovu, alikuwa anaumwa, mzee wa kuumwa sana.
Sio usogeze zima simu na
Sasa alipokuwa anaumwa sana, wakapakizana na mme wake kwenye baskeli, wanaenda kwa mganga wa kienyeji huko,
kwenda kwa Sangozi.
Je,
kwa sababu ndo walikokuwa wanashinda sana huko. Kwa hiyo gari ikampitia akaumia kiwango hiki. Baadaye mtoto wake akamshauri kwamba hapana mama, kuna wokovu, njoo huku, njoo kwa mzee Mbarikiwa hapa atakutafsiria.
kweli kweli kabisa.
Huyu hapa akamtafsiria thamani ya wokovu. Sasa baadaye alipokubali, yale magonjwa yameisha.
Yameisha, niko salama.
Huyu mama alikuwa amezeeka kabisa.
Nishindwa kufanya kazi, leo nafanya kazi, nafanya kazi, napambana.
Tuseme leo unafanya kazi. Ehe.
Nakula vizuri, naishi vizuri.
Unaona? Ila kwa mara ya
Shika na maji hapa.
Tunakimbizana na nini sasa hivi?
kwanza alitia huruma sana.
Sana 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 sana
Na nguo ya kwanza nilimshonea mimi. Yaani nilipomuona tu amefika, nikasema Mungu, nafanyaje sasa hapa? Hebu ngoja nimbariki hata ka nguo nimshonee.
sana sana, kweli kweli
Msipige makofi sana mahakamani. Yeah. Mtaleta kelele.
Da, tupo na Damina msikia.
Kwa hiyo msiangalie kundi kama hili likasema tunampenda mzee, tunampenda Mbarikiwa, katutafsiria Mungu wa kweli.
Tunampenda. Tumesema yeye ni bora kuliko sisi 10 Yesu.
Na huyu Mungu wa kweli ametufanya hivi sisi tukawasaidia wachache.
Sana. Kabisa.
Alafu hawa wachache walipojifunza upendo kwetu, ndipo unaona kundi hili, mwingine anasaidia mwingine, mwingine anasaidia mwingine, mwingine anachukua huyu, mwingine anachukua, yaani kila mtu anamchukua wa kwake, mpaka baadaye unakuta hawa watu wamesaidika sana mpaka huko nje mbali.
Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo tunachoambukizana ni ule upendo wa dhati, kwamba ukisoma hata Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 6 unasema upendo hauvumilii mabaya, haupendi nini, tuseme ni, hebu nifungulie nisome, haufurahii udhalimu, ya haufurahii udhalimu bali ufurahi pamoja na
Hausiri wingi wa dhambi.
Fly pamoja na kweli.
kweli. Huo mstari wa 6 huo. Kwa hiyo ukiona mtu anakemea kuhusu udhalimu, usimchukulie vibaya ukajua huyu mtu anatafsiri vibaya. Huyu mtu hataki ile kumpenda mtu kinafiki, anataka akimpenda kweli na madhara ya dhambi yasiwe juu yake. Kwa hiyo unapoonywa na kukemewa, anataka yale madhara ya kule nyuma ambayo wewe hujayaona. Unaona fedha iliyo nzuri ila madhara, ili uyaone hata madhara yaliyo nyuma ya ile fedha mbaya utakayoipokea.
Ndio.
Ni kazi ya mtu wa Mungu ni kutafsiri upendo la Mungu ili kila mtu aishi free tukiwa duniani hapa.
Kweli kweli.
Kwa hiyo mimi nafikiri Mungu asante. Alhamisi pia patakuwa na kesi ya mzee, tutaendelea nayo.
Basi tutaangalia wakati mwingine huko kwamba mambo yatakwendaje.
Amen.
Ila Mungu wetu ni mwema sana.
Sana sana sana.
Haijalishi, Mungu anatuambia kwamba walipo wawili watatu. Unajua Mungu hategemei kundi ili kuokoa. Walipo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, yaani wakaamua kujitoa sawa sawa, nipo katikati yao.
Kweli.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwa bado ameturuhusu kuanzia wawili watatu, basi bado litakuwa jeshi kubwa kikubwa, kila mmoja amejitoa kuonyesha tabia njema.
Kweli.
Mungu awabariki, awabariki sana. Mungu awabariki sana sana sana. Tutaonana tarehe 13. Tarehe 13.
16 tutaonana.
Leo 13. Tarehe 16 ndio tutakapoonana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen.